ESIGIKANI. Eye nesigikani na Dennis Nyandika.
Kekekekekekekeke gwa naende ESIGIKANI nigo ekare gochaka kai gwa.
Safari hii sio ya kuongea hivi, tukishikana sisi wote pamoja
Matiang'i ninki ekebe?
tunaweza kurudisha nchi yetu kwa barabara.
Kei tata Ruto, iya noigwete amang'ana aya?
Mimi naona viongozi wengine wanasema mambo mengi, wanajaribu kutupatia lecture.
Aye, iya.
Mnajua mimi nilikuwa waziri wa elimu.
Ehe.
We want to tell them we are fixing your mess.
Matiang'i, Ruto nigo agoteba ng'a nigo ekere kwarenge omowaziri bwe chisemi, ebinto tata ebiachiete roche ekeene nkera?
6 decades after independence, tufike mahali watoto wetu wanashindwa kwenda shule.
Kei tata.
You messed the education system.
Sasa ni excuses zinatolewa, sijui nini
There were no teachers in class.
Ruto, ebinto bire buya igaa aire ng'ora gose naki?
There was inadequate capitation.
Matiang'i iga abangete ebinto bikaba buna bibwenerete koba gose naki?
There was no enough money for universities and TVETs.
Kai tata.
21 universities were facing closure because of insolvency.
Gwa kai Matiang'i.
Oh, sijui ni nini ilifanyika, sijui nini, sijui ni CBC nini, excuses.
CBC.
Please spare us your pontification.
Aiaiai gaki.
Spare us the lectures you are lecturing us.
Ruto, tata ng'aki bono ebinto bikogenda enchera kamuni, eh?
We are simply fixing your mess.
Matiang'i.
Our focus is to fix the country. We are on a mission to fix this nation.
Ehe.
Sababu imeendaenda hivi namna hii namna hii. Let us fix this nation.
So we want to tell the rudderless, the leaderless, the agendaless,
Kai. Ui.
We know what Kenyans want.
the planless
Matiang'i, momanyete tata amang'ana ya omwananchi gose ya omokenya?
Kila tunatembea tunajua Wakenya wanataka tuungane sisi wote pamoja.
Opposition that you are an opposition without alternative.
Kei tata.
Ni kuiba tu unaendelea hivi, nchi inaporwa.
Kaire ng'ora tata naki bono mokominyoka na espeed iga karaire ng'ora toramanye ng'a nki kegendererete iga, eh?
That is why our children don't have capitation in schools.
Ruto, amang'ana aya capitation naki aro okonyakwanera?
Today, we have more money going to capitation.
Ati siku hizi capitation inafika shule before watoto wafike shule.
Pesa itakuwa shuleni kabla ya watoto kufika shuleni.
Ehe.
Mr. President, why are you lying?
Ruto, abanto tata iga bagoteba okong'ainereria ekeene nkera?
Watu ambao wako na siasa fitina ndogo ndogo
Kei.
Why are you lying? Tuko kwa ground and we can see.
wanataka kuingiza watoto wetu kwa mambo ya siasa ambayo haina maana.
Ehe.
Ati capitation inafika before watoto wafike shule.
Ruto, naki igaa bono ekeene nkera?
For the first time in our schools, capitation that normally gets to schools a month or two after schools open, we made sure that capitation was available in school before our students reported in class.
Ehe. Eh. Ehe.
Mr. President, why are you lying?
Eh.
And we provided the highest amount, 44 billion.
Ati hiyo time capitation ilikuwa pesa kidogo sana, hata ilikuwa inatosha.
Achi.
Saa hii capitation ni pesa mingi.
We have hired, as of this January, 100,000 teachers in the last 3 years.
Ehe.
And he proceeds to lie even further and says
Hey, y'all, come look at this.
ati he has employed 100,000 teachers.
No other administration in Kenya's history has done so.
Lying. You have not employed teachers. You are exploiting teachers.
Tumeajiri waalimu 100,000.
Employment is not giving a teacher 17,000 Kenyan shillings na unaendelea kumwongezea taxes huko juu.
Ai, ira ng'ora, Ruto noigwete amang'ana aya y'abanto aba?
Hawa watu wanaongea ongea hapa, nimesikia wanajaribu kuongea, wapeleke siasa mbali.
Unafanya huyo mwalimu afunze hata kitu hakutrainiwa kufunza. You are exploiting teach.
Eh.
Sijui kama tunaelewana.
Eh.
Wawachane na watoto ya Kenya.
Matiang'i.
And you know lazy people, watu wazembe bure tu, kazi na washinda, kazi yao ni excuse tu.
Ruto, naki ogoteba amang'ana a two term, nkare nkare ase Ebibilia.
Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu atarudi tena mara ya pili.
Ehe.
Wewe ni two term.
So wakati mnasema two term, Mjue kuna two term ya Yesu kurudi na mjipange.
Eh.
Hawa wangwana kama wamefikisha nchi yetu hapa kwa miaka 3.
Aye Matiang'i. Ira ng'ora kai tata.
Hebu jiulize, wakipewa miaka 5 utakuwa na nchi inaitwa Kenya?
We are simply fixing your mess.
Na wacha niwaambie, mkitaka kujua Kalonzo atakuwa rais, iko chief campaigner wa Kalonzo Kenya hii anaitwa William Samoei Ruto. Hakuna mahali Ruto anaenda akose kutaja Kalonzo. Kila mahali anasema nini? Kalonzo.
Mtu kama hana mpango.
Ira ng'ora.
Mpango hana.
Matiang'i, mobwate omopango.
Sisi tuna mpango.
Ruto agoteba mobwati kende gionsi iga mogoitogeria amang'ana motiberete naya one term na two term ekeene nkera.
Wakenya tupee serikali. Muone vile tutapanga hii maneno.
Sera hana.
We will return Linda Mama. Ile ilikuwa inafanya na Mheshimiwa Uhuru na Mama Margaret Kenyatta, tutarudisha Linda Mama. Hii sarakasi ya SHA hii, we will fix it. Hatutakuwa na shida hii ambayo watu wako nayo.
Agenda hana. Akili hana. Atabadilisha Ukambani namna gani?
Aye Matiang'i, akili.
Hiyo akili kwanza tunaambiwa sasa. Wanasemekana kina Kalonzo hawana akili, Riggy G hawana akili. Sasa wewe, mimi nakuuliza, mtu ukiwa na akili, upewe serikali mahali watoto wanaenda shule.
Kaita.
Kesho watoke shule hawaendi shule. Hiyo ndio akili kweli?
Mtu kama akili hana.
Uko na akili kubwa sana. Wagonjwa hawana chakula hospitali, madawa hakuna.
Kai.
We ni mtu wa akili sana.
Atabadilisha Ukambani namna gani?
Ninyi ni watu wa akili zaidi.
Aye.
Atabadilisha Kenya namna gani?
Nchi yetu mahali tuko sasa, lazima sasa tuungane. Sababu kuna kasumba ambayo imetumika kutugawanya muda mrefu sana.
Ruto.
Ati wanaume tatu wameenda kuketi chini kwa room. Ati wanagawa serikali, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe.
Hii maneno ya shareholding si Gachagua aliongea mkamuita tribal, tribal, anataka kugawana serikali. Kwani Gladys Wanga na huyo fusili wake Oburu wakisimama waseme ati ng'ombe igawanishwe nusu?
Gladys Wanga, ODM na UDA naki?
Moving forward into 2027, we will have to sit on the table.
Seriously?
And negotiate for what ODM is going to get as the largest party south of Sahara and north of River Limpopo.
Hiyo ni nini?
Ile ng'ombe ikatwe katikati. ODM ichukue nusu, UDA ichukue nusu.
Hiyo ni maneno ya shareholding inaongelelewa.
Because politics is about interests.
Oburu, naki iga bono?
Na mimi ninawaongoza, nataka nyinyi msiwe nje ya serikali 2027.
Lakini of course hao si tribal juu wao ni kuitisha haki yao wanaitisha.
Aye, Gachagua, nobwate obosemi gochia ase abanto aba ba ODM na UDA nki getata kegenderete iga?
Nyinyi Wajaluo nyinyi, nyinyi. Mtaniambia. Mtaniambia.
Na mimi ninawahakikishia ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore.
Mimi nawaangalia, I'm checking you.
Ruto, naki Singapore?
Sikia mwingine juzi anasema, oh, hatutaki mambo ya Singapore.
Barabara za kuelekea Singapore viongozi wanakula.
Barabara za kuelekea Singapore viongozi wanakula. Aye, Farouk, amang'ana akong'ire iga.
Ruto ni one term ama two term?
So
Hey, Ruto, two term irenga chire.
Hiyo two term iko na maana mbili. Iko two term ya duniani na iko two term ya mbinguni.
Ki tata.
Mjipange na two term ya mbinguni.
Aki mkipigia Ruto simu ni kura tena, mtakuwa mmekosea watu wengi.
Aye.
Eyio nesigikani.